Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako ambazo zimeendelea kukaa juu yetu kwa namna ya kipekee kabisa, na tunakushukuru Mungu uliyejaa rehema kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na umetukirimia tena neema ya nafasi nyingine Ijumaa ya leo ili tukaweze kukutumikia. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na asubuhi ya leo tena tunaona wema wako kwa namna ya kipekee, jinsi ambavyo unatufunika na kutujalia neema ya pendo wako kudhihirika katikati yetu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kutujalia neema tena ya kusikia neno lako la kinabii asubuhi ya leo, tukaweze kula na kunywa mbele zako. Neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upango wa wote ukatao kuwili. Na mimi ni ombi langu, Roho Mtakatifu ukamhudumie kila mmoja anaenda kusikia ujumbe wako wa kinabii siku nzuri ya Ijumaa ya leo katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana wa Mungu, jana nilijenga msingi kwa ajili ya namna ambavyo tumeendelea kujifunza kuanza na Mungu, kuanza mwaka na Mungu katika mwaka wetu huu mpya wa 2024. Leo ni siku yetu ya tano ya mwaka huu, siku yetu ya tano ya mwezi huu wa kwanza. Kwa hiyo tunafurahia wema wa Mungu ambao ameuachilia juu yetu. Kama jana uliambatana pamoja nami, tulikuwa tunazingatia kile kitabu cha Zaburi ya 65 ambacho mwandishi wa Zaburi hii ambayo kimsingi ni Daudi, maana kitabu cha Zaburi ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo vimeandikwa na waandishi wengi. Wapo akina Suleimani, wapo wana wa Asafu, wapo akina Musa, wapo akina Daudi, waandishi wengi. Hilo ni somo ambalo siku nyingine nikapata neema ya nafasi tutajifunza pamoja, lakini tulikuwa tunajifunza jana kwenye kitabu cha Zaburi ya 65, anasema: E Mungu, sifa za kulaiki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Ingawa maovu mengi yanamshinda, wewe utayafunika maasi yetu. Heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nyuani mwako. Na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Na mambo ya kutisha utatujibu, kwa mambo ya kutisha utatujibu. Katika haki, e Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Milima waiweka uweza kama mshipi, milima waiweka imara kwa nguvu zako, huku ukijifunga uweza kama mshipi. Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Kwa hiyo wakaao mbali kabisa huogopa ishara zako, milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka. Maana ndiwe uitengenezaye ardhi, matuta yake wayajaza maji. Wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Kimsingi huu mstari wa 11 ndio mstari ambao umebeba somo ambalo Jana nililisema kwamba kuna vitu viwili ambavyo tunavibeba kutoka kwenye fungu hili, vitu viwili tu, na jana tulikiangalia kitu kimoja na leo tutakiangalia kitu cha pili. Vitu viwili. Cha kwanza ni jinsi ambavyo Mungu anatupa vitu, utoaji wa Mungu. Lakini jambo la pili ni uwepo wa Mungu. Tuliangalia jana kwa sehemu kubwa jinsi ambavyo Mungu wema wake unatuzingira na kutupa vitu kwa namna ya ajabu sana. Tuliona kwa namna ya ajabu sana Mungu anavyojishughulisha na maisha yetu. Kwa hiyo tukasema kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kukibeba tunapoanza mwaka huu ni kuhakikisha tunaamini katika nguvu ya Mungu kutupa vitu vitakavyotufaa kwa ajili ya maisha kwenye mwaka wote wa 2024. Wote. Haijalishi mwaka 2023 ulikuwaje. Mwaka 2024 ninataka tumwamini Mungu ambaye anaweza akatulisha, akatunywesha, akatupa vitu vya kuweza kutusaidia tuweze kuishi katika mwaka huu wa 2024. Katika namna ya kipekee kabisa tuliona namna ambavyo Mungu anahusika kwa asili kutulisha sisi, mimea na wanyama. Anahusika kwa namna ya kipekee sana. Nafikiri mtunga Zaburi mmoja anaonyesha namna ambavyo wanyama wanavyopata chakula chao kwa sababu ya mkono wa Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Ukifika wakati mtu anahoji uwepo wa Mungu, umwambie tu, mwambie baba yako ndio huwa anawalisha wanyama kule maporini. Ni rahisi kufikiri, umuulize baba yako ndio huwa anawalisha samaki kule baharini. Unaweza ukaona Mungu ni Mungu wa ajabu sana jinsi ambavyo anatuhudumia, mpendwa mwana wa Mungu. Na tukaona ahadi ya Mungu katika Kumbukumbu la Torati sura 11, tukaona jinsi ambavyo Mungu anawaahidi wana wa Israeli kwamba atahakikisha anawahudumia kwa mwaka mzima. Ukajiuliza, kama aliweza kuwahudumia wale watu, atashindwaje kutuhudumia sisi ambao alikubali kutufia pale msalabani? Kwa hakika Mungu aliye hai atatulisha. Sasa mpendwa mwana wa Mungu, kwa kumalizia kwa habari ya namna ambavyo tunapaswa kumwamini Mungu kwa namna ambavyo atatupa vitu vya kutufaa kwa ajili ya mwaka 2024, Mathayo sura 6 mstari wa 26 na ule wa 30, Bwana Yesu anasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Je, ninyi si bora kuliko hao? Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Mungu anaweza akajishughulisha sana kwa ajili ya maisha yetu, mpendwa wangu. Mungu anajishughulisha sana. Nataka nikupe tumaini, mpendwa wangu unayenisikiliza. Hakuna namna Mungu anaweza akashindwa kutuhudumia sisi tunaomwamini yeye. Hakuna namna. Yamkini wakati mwingine umekuwa na hofu kwa habari ya afya yako, labda tu kwa sababu labda mwaka jana afya yako ilikuwa na shida. Inawezekana wakati mwingine ukawa na hofu kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya kazi, kwa habari ya uwezo wako wa kuishi. Inawezekana umekuwa na stress, umekuwa na maumivu katika mwaka uliopita. Nikutie moyo mpendwa wangu, Mungu anajishughulisha sana na maisha yako. Hili ndio jambo ambalo nilikuja kujifunza kwenye maisha yangu. Mungu anajishughulisha sana kwenye maisha yetu kuliko ambavyo akili zetu zinaelewa. Mungu anajishughulisha mno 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 mno. Nalipenda sana li Paulo kwa sababu lenyewe lilipita kwenye mazingira ambayo lilifika mahali likasema, kwa ajili ya neema ya Mungu iliyo juu yangu Mimi ninapokuwa dhaifu ndipo ninavyojiona nina nguvu. Maana katika hali ya udhaifu ndo Mungu huwa anajitukuza ili aonekane yeye ndiye Mungu mwenye uweza na nguvu. Kwa hiyo ninataka uamini pamoja nami, mpendwa mwana wa Mungu, maisha yako ni ya maana sana kwa jinsi ambavyo utamwamini Mungu pamoja na mimi kwa ajili ya mwaka huu. Mungu anataka kukutengeneza. Mungu anataka kukulisha. Mungu anataka kukunywesha. Ninasikia vibaya sana wanadamu wanaokejeli uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Ninajisikia vibaya sana. Ninajisikia vibaya mno. Kwa hiyo Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo hili linatuleta sasa kwenye kile kitu cha pili ambacho tunahitaji kuanza nacho pia katika mwaka huu kwa habari ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mwaka 2024, kaa katika uwepo wa Mungu, moyo wako uweze kutoshelezwa. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana Yesu akapata kuuliza swali hili, itamfaidia nini mwanadamu apate vitu vyote duniani lakini nafsi yake iweze kuangamizwa? Ningependa kukuambia jambo hili. Hakuna kitu cha thamani kwenye maisha yetu ya wokovu kama kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakifurahia kwenye dunia hii kama kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Na nikueleze tu, viumbe vyote duniani vinafurahia uwepo wa Mungu. Viumbe vyote, mimea, wanyama, wanadamu wanafurahia uwepo wa Mungu. Lakini uangalia wema wa Mungu kwa namna ya kipekee katika kuviumba viumbe vyote, ni mwanadamu tu ndiye aliyemuumba kwa sura yake. Sisi wanadamu pekee ndio tumepewa heshima hiyo, ndio tumepewa upendeleo huo, tumependelewa kipekee kabisa. Tumepewa heshima ya kufanywa sawasawa na sura ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu wa kipekee ambao Mungu alitupenda hata akatusamehe dhambi, akatusamehe dhambi. Kwenye ule mstari wa 3 na wa 4 anaweka wazi, ingawa maovu mengi yamshinda, wewe utayafunika maasi yetu. Heri mtu yule umchaguaye kumkaribisha akae nyuani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Anazungumza hivyo mtunga zaburi huyu, anazungumza hivyo. Mungu hawezi akaruhusu dhambi yoyote yoyote katika mahali pake patakatifu. Maneno haya uovu na maasi katika mstari wa 3 yote yanamaanisha dhambi. Sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na mbaya zaidi ni kwamba hatuwezi kusimama kwa nguvu ya dhambi kwenye maisha yetu. Dhambi imetufanya sisi tukawa watumwa. Uovu umetuzidi maishani mwetu, ndio maana tukaitwa wenye dhambi. Daudi anaandika zaburi hii akijua namna ambavyo dhambi inaweza ikatesa maisha ya mwanadamu, kwa sababu yeye mwenyewe ilimtesa alipoingia kwenye jaribu la kufanya zinaa na Bathsheba, mke wa jemedari wake, na akataka kuifunika kwa uongo na mauaji. Alimuua mume wake na Bathsheba. Lakini unaona jinsi ambavyo dhamiri ilivyomsumbua. Anazungumza kwenye Zaburi ya 32, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Anapozungumza kwamba mifupa yangu ilichakaa, maana yake ni nini? Anaonyesha namna ambavyo alikuwa mkavu kiroho. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, tunapotenda dhambi, tunapoanguka, tunakuwa wakavu kiroho. Uwepo wa Mungu unakuwa haupo pamoja nasi. Ule ushirika wa karibu, ule ushirika mzuri, ule ushirika mtamu ambao mfalme na nabii Daudi aliokuwa nao anaufurahia mbele za Mungu ukatoweka. Anasema mifupa yake ilichakaa, akaanza kuona ukavu wa kiroho.
Hii ni hali ambayo huwa inatutokea wakati wowote tunapokuwa tumeanguka kwenye dhambi, tunakuwa wakavu, tunakuwa wakavu. Unaona, hata ukiingia kwenye maombi huoni ile neema ya mguso, huoni ile neema ya uwepo wa Mungu, huoni. Sifahamu wengine, lakini kwangu wakati wowote ninapokuwa siuoni uwepo wa Mungu ninapata shida mahali popote, acha tu kwenye maisha yangu binafsi, lakini ninapokusanyika kwenye makusanyiko halafu siuoni uwepo wa Mungu ambao Yesu mwenyewe anatuahidi kwamba tunapokusanyika wawili au watatu lazima tuuone uwepo wake, maana yeye yupo katikati yetu. Ndani yangu ninajisikia vibaya sana tunapokusanyika halafu hatuoni uwepo wa Mungu. Najisikia vibaya mno, najisikia vibaya vibaya vibaya. Kanisani kwangu nimekuwa na desturi, kila tunapomaliza ibada Jumapili tunakaa kutathmini, mimi pamoja na watenda kazi wenzangu, namna ambavyo tumeenenda katika wiki nzima, namna ambavyo tumemtumikia Mungu katika wiki nzima, wapi hatukufanya vizuri, ili wiki inayofuata tuweze kuboresha. Sikiliza, mazingira ambayo mnaweza mkapita kwenye mazingira ambayo mnaona kabisa hakuna uwepo wa Mungu, lazima mkae mjipange upya muweze kuboresha. Kuna wakati mwingine mnakuta aidha mratibu, aidha vikundi vya uimbaji, aidha mazingira yoyote yale yanaweza yakatriga mazingira ya uwepo wa Mungu, mnakosa kufurahia. Ninakumbuka nyakati fulani tulikuwa tunapita kwenye kipindi kigumu cha kutengeneza makundi yetu ya kusifu na kuabudu. Tume struggle sana kwa sababu tulipata neema kupata vyombo, tukasema sasa tuweze kuboresha huduma, tuwe tunaimba kwa kutumia vyombo, tusiwe tunatumia biti. Ninakumbuka tu struggle sana kwenye hilo eneo. Siku moja mtu mmoja, wakati tunafanya tathmini ya ibada Jumapili, akasema, jamani, nina wiki ya tatu sijaweza kufurahia ibada kwa sababu hatumwabudu Mungu tukaingia patakatifu pa patakatifu vizuri. Ndugu, kuingia kwenye uwepo wa Mungu ni kitu cha kipekee sana. Kinatupa uzoefu wa kipekee, kinatupa burudiko la kipekee. Tunapofurahia uwepo wa Mungu, ule uwepo wa Mungu unapokuwa juu yetu, lile wingu la Mungu linapojidhihirisha juu yetu, huwa kuna kitu cha tofauti sana ambacho kinatupa neema ya kufurahia wema wa Mungu. Kwa hiyo unaona Daudi baada ya kuwa ametenda dhambi na kuanguka, na anajikuta ya kwamba anatumia lugha ya kinabii, anasema alivyonyamaza kimya bila toba, mifupa yake ilichakaa. Anamaanisha kwamba alijikuta kiroho alikuwa mkavu. Ule ushirikiano, ule ushirika aliokuwa nao na Mungu, aliokuwa na ufurahia ulitoweka. Sijajua mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza, kama huwa unafurahia ushirika wako na Mungu. Sijajua kama huwa unafurahia kukaa kwenye wokovu. Sijajua kama huwa unafurahia mpendwa wangu, sijajua, lakini unaweza ukaelewa. Tunahitaji sana udhihirisho wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji sana sana sana. Dhambi kwenye maisha yetu huwa yanaleta shida. Sifahamu wewe huwa unaishughulikiaje dhambi kwenye maisha yako. Kuna dhambi ambazo unaona bado zinakusumbua ndani yako. Je, kuna kiburi ndani yako bado kinakusumbua? Kuna tamaa ndani yako bado kinakusumbua? Kuna unafiki ndani yako bado unakusumbua? Maana kuna wanadamu bado kuna viburi vinawasumbua, vinawasumbua kwa sababu mbalimbali tu. Inawezekana wao wamepewa neema ya uwezo kuliko wenzao, kwa hiyo wanakuwa na kiburi, wanakuwa na kiburi. Sikiliza, Mungu huwa anawashusha wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu. Ndio maana Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Mpendwa wangu, kiburi hakiwezi kikakuinua. Kiburi hakiwezi kikakuinua kwenye huduma, hata kama unahudumu mpaka mbingu zinashuka, hata kama unahudumu na kutembea na Mungu kwa kiwango ambacho ukipita sehemu mapepo wakiwepo watu wanaanguka au mapepo yanalipuka. Sikiliza, kiburi kitakuangusha, kiburi kitakuangusha. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Sijui kuna dhambi gani ambayo inakusumbua. Je, umekosa pendo la Mungu kwenye maisha yako juu ya wengine?
Tunaliona jambo hili wakati tunakamilisha mwaka. Nilikuwa nalisema hili jambo kwenye kundi. Tukikosa upendo dhidi ya watu wengine, maisha yetu yanakuwa ni mabaya sana. Mungu ni pendo kabisa, Mungu ni pendo, na pendo lake linadhihirishwa kwa namna ambavyo anatupenda sisi wenye dhambi. Anawapenda wenye dhambi wote. Jaribu kufikiri namna ambavyo upendo wako jinsi ulivyo kwa watu wengine. Laiti Mungu asingekupenda wakati ungali mwenye dhambi, ungeokokaje? Ungeokokaje mpendo wangu? Jaribu kuangalia namna ambavyo upendo wako jinsi ulivyo. Kuna dhambi gani ambayo bado inasumbua katika mwaka huu 2024, ambayo inakuzuia kufurahia uwepo wa Mungu, inakufanya unakuwa mkavu, hufurahii uwepo wa Mungu kwenye maisha yako? Yaani maisha yako ya wokovu yamekuwa ya kupanda na kushuka tu. Unafurahi wiki moja, yanaibuka ya kuibuka. Unashindwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu, unashindwa kufurahia. Nini? Nini ambacho kinakusumbua? Hata sasa tuweze kukishughulikia. Kwa nini uruhusu dhambi ikushinde kwa kiwango hicho, kiasi kwamba imebeba baraka zote za Mungu kwenye maisha yako? Leo ni siku nzuri, unaweza ukatubu, unaweza ukatubu, nafasi bado ipo, unaweza ukatubu na Mungu yuko tayari kukusamehe kama ambavyo ameahidi. Daudi anasema kwamba dhambi zilishindwa kumfanya afurahie uwepo wa Mungu. Alishindwa, alishindwa, lakini ashukuriwe Yesu. Yeye damu yake ya msalaba ilifanyika damu ya ukombozi, ilifanyika kuwa damu ya upatanisho, na Mungu hana shida. Damu ya upatanisho ipo, ipo kutupatanisha. Anaweza kabisa kutupatanisha. Ndio maana alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe pale msalabani, ili kila mtu anayemwamini asipotee, amsamehe. Kila mtu anayemjia Yesu yuko tayari kabisa kumsamehe. Huu ni wito ambao Mungu bado anaita watoto wake hata leo. Huu ni wito ambao Mungu anawaita watoto wake hata siku hii ya leo, watu waweze kumrudia yeye, watu waweze kumrudia yeye. Kama bado unaendelea kusumbuka, dhambi bado inakusumbua, leo Mungu anataka aendelee kutupatanisha. Tusitembee kwenye mwaka huu tu bado tumebeba makando kando ndani yetu. Mioyo yetu bado imejawa na wasiwasi, mioyo yetu bado imejawa na magubu, tumewabeba watu. Hatuwezi tukafika mahali popote tukafurahia wema wa Mungu katika mwaka wa 2024. Hatuwezi tukafurahia, hatuwezi tukafurahia wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini ninalo neno, Mungu bado anayo nafasi ili tuweze kufurahia wema wa Mungu katika mwaka huu wa 2024. Bado Mungu anatuita, bado Mungu anatuita. Kristo anasema kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 37, anasema Baba amenipa vitu vyote, yeyote atakayekuja kwangu atakuwa pamoja nami, wala sina shida, sitamtupilia mbali, sitamtupilia nje. Maana yake ni nini? Tunaporudi kwa Kristo kwa ajili ya wokovu, tunaporudi kwa Kristo kwa ajili ya toba, kwa ajili ya urejesho, Mungu mwenyewe huwa anadhihirisha uwema wake juu yetu, anadhihirisha uwepo wake juu yetu. Hii inaonyesha namna ambavyo Mungu ametuchagua na kutuleta tuweze kupokelewa na yeye, tufurahie uwepo wake siku zote. Hili analitaja Daudi kwenye ule mstari wa 4 ya Zaburi ya 65, anasema heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha akae nywani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu pako. Mpendwa mwana wa Mungu, bado uwepo wa Mungu upo kukuhudumia. Mungu anataka kukuhudumia. Kuna mazingira ambayo unajiona kabisa wewe hufai, yamkini unajiona kabisa dhambi zimekuelemea, yamkini unajiona kwa kweli hufai kabisa. Leo nimekuja kukutangazia Yesu anataka akusamehe. Je, yuko miongoni mwetu mtu ambaye anataka kutengeneza na Bwana? Yuko mtu miongoni mwetu ambaye anataka kutengeneza na Bwana? Mimi ningependa niombe pamoja na wewe. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unitawale siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako, na kwa sababu umeamua kutengeneza na Bwana, huu ukawe mwanzo mzuri wa kumtumikia Mungu katika mwaka huu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda na anataka akutumie kama chombo. Anataka akutumie kama chombo. Na kwa sababu umefanya maungamo haya, ukawe sehemu ya mabadiliko ambaye Mungu anataka kukutumia. Mungu wangu, ninakushukuru. Umejaa rehema na neema. Wewe ni Mungu mtakatifu unayetupenda sana. Kwa maana jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mtoto wako huyu ameungama uovu wake, makosa yake na dhambi zake. Na Mungu wangu, ninatangaza msamaha kwa ajili yake. Naomba Roho Mtakatifu ukamsaidia kuweza kusimama imara kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Lakini pia Mungu wangu na Baba yangu, ninamkabidhi mtoto wako huyu Ijumaa ya leo tunapoenda kukutumikia pamoja naye. Baba, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba umlinde, ninaomba umtunze, ninaomba umfadhili. Nenda pamoja naye Bwana, mjalie neema ya kufurahia uwepo wako, ya kufurahia wingu lako, ya kufurahia nguvu zako katika maisha yake Ijumaa ya leo. Lakini pia ninamwombea mtoto wako huyu ambaye amekuwa dhaifu katika jina la Yesu. Ninaponya ugonjwa huu, ninaponya kwa jina la Yesu kila udhaifu ndani yake. Ninaamuru kwa jina la Yesu toka. Kila udhaifu kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima juu ya mwili huu Bwana, na Mungu kapate kumfadhili. Mjalie neema kuwa salama, mjalie neema kukutumikia akiwa na afya njema. Bwana, umeahidi tukikutumikia utauondoa ugonjwa katikati yetu. Nami ninaomba Bwana, ondoa ugonjwa katika mwili wa mtoto wako huyu, umpe uzima katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, ninaifunika Ijumaa ya leo kwa damu ya mwana-kondoo, ikanene mema kila mahali ambapo mtoto wako anapenda kuingia na kutoka katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu. Napenda kumtumikia Mungu tena Ijumaa ya leo. Mungu akapate kukubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo asiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.
Mtakatifu.